أغثنا يا حبيبي، أغثنا أغثنا يا حبيبي، أغثنا أغثنا يا حبيبي، وكلنا رؤوفا رحيما عند خفض ومرفع.
اللهم صل عليه.
Wapenzi wa Mtume Muhammad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu, kiongozi wetu, mwalimu wetu, shifaa yetu, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Inna Allaha amarakum bi amrin bada fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikati almusabbihati bi qudsihi wa thalatha bil mu'minina min bariyati jinnihi wa insihi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Tumekusanyika katika hadhara ya Mtume Muhammad. Waliohudhuria katika hafla kama hii, waliokuja kukusanyika katika mkusanyiko kama huu, watu makabila tofauti tofauti, jinsia tofauti, watu wametoka miji tofauti, wamekutana sehemu moja, wanamsifu Mtume kwa pamoja, wanamswalia Mtume kwa pamoja, na baadaye wanakaa wanakula sahani moja. Haya yote ni mahaba ya Mtume Muhammad. Maulid haya tuliyosoma tumeyatoa wapi? Maulid tumeyatoa kwenye Qur'anul Karim. Katika aya ambayo kwamba nilisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutoa habari, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, katoa habari, kisha baadaye ikaja amri, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, sallu alayhi, mswalieni. Mwanzo wa kasida tukamswalia Mtume, ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim,
ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Baada ya kumswalia Mtume, Mwenyezi Mungu akasema wasallimu taslima, mpisieni salamu, na sisi tukampisia.
Ya Nabi salam alayka, ya Rasul salam alayka, ya Habib salam alayka, ya Rasul Allah
Baada ya kumsalia Mtume tukampisia salamu. Haya ndio maulidi.
Ndugu yangu, rafiki yangu, shekhe wetu Dr. Mubarak Ahmad.
Awais kazungumzia vitu viwili vikubwa sana. Kasema kuna mgogoro wa mambo mawili, nami pia nina mgogoro wa mambo mawili. Kwanza tumeelezewa nuru ya Mtume Muhammad. Anwaru Ahmad husnuha yatalala, Almustafa bihula alkamali yuhalla, Ash-shamsu takhjulu wa huwa minha adwa, An-nuru minhu muqassamun wa mujazzab, Qad zana dhaka Allahu nura Ibrahima, sallu alayhi wa sallimu taslima. Nuru ya Mtume Muhammad uzuri wake yatalala, unamemetuka. An-nuru minhu muqassamun wa mujazzau, nuru ya Mtume imegawanywa na imepigwa mafungu. Fa in qulta badran fa huwa badrun mukammal, wa in qulta shamsan fa hiya nuru Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni nuru Mola ametuletea. Wacha kuwa maghruru Mtume kumchukia. Tumeelezewa, dokta ameingia katika bahari kubwa sana, na mimi sitaki niingie bahari hili kwa sababu nisije nikamharibia, kwa sababu yeye ameipika chai vizuri na watu wakainywa vizuri. Kwa hivyo mimi sitaki niharibu, wacha na mimi nizungumze hayo migogoro miwili. Jambo la kwanza ambalo kwamba kabla ya kuzungumza ni kwamba mikusanyiko kama hii ina kheri, ina faida kubwa sana. Al-Imam Suyuti aeleza sehemu panaposoma maulidi, basi sehemu kama ile panapata amani ya mwaka mzima. Na sisi tumuombe Mwenyezi Mungu sehemu kama hii na nchi kama hii, Mwenyezi Mungu aipe amani. Maulidi yamefanya kazi kubwa sana. Maulidi yamesilimisha watu wengi sana. Kabla ya miaka miwili Maulidi ya Eldoret walisilimishwa watu watatu, na nyuma yake kabla siku 10 waliokwenda Nairobi, kabla ya kufika kuna sehemu ya Sultan Hamud wakasilimishwa watu 10 kwa sababu ya maulidi. Wanaoyakataa haya wamesilimisha wangapi? Leo mtu anaposikia Mtume asifiwa, moyo wake unapata imani na mahaba ya kumpenda Mtume. Asopenda Mtume asifiwe, moyo wake uko katika hali gani? Ikiwa Mtume alomsifu ni mamake, Mtume alisifiwa na walomnyonyesha, Mtume kasifiwa na wake zake, Mtume kasifiwa na masahaba zake, Mtume kasifiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Leo mtu anapomsifu Mtume bila shaka moyo wake una raha, lakini kuna watu wanaposikia Mtume yuwasifiwa moyo wake unasikia dhiki. Mtu huyo huyo anaweza kumpa sifa mke wake, wallahi karibu 90% zile sifa za urongo, lakini kwa sababu ampenda, ni mke wake, kipenzi cha roho yake, atamsifu kwa sifa kemkem. Lakini mtu huyo anakasirika kusifiwa Mtume. Kitu gani kilichomfanya amsifu mke wake? Kwa sababu anampenda. Leo Mtume atuambia la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Hawezi kuwa na imani mmoja wenu mpaka anipende mimi kuliko kumpenda mtoto wake, wazee wake, kuliko kuwapenda watu wote. Na sisi tumpenda Mtume Muhammad. Annabiyu hayyun fi qulubina, Mtume yuko hai katika nyoyo zetu. Vitu viwili ambao kwamba ningependa kuzungumza, kuna hukumu imetolewa, na hukumu kama hii ni vizuri tuieleze. Unajua, tunapozungumza katika kanda huwa hatuzungumzi kwa namna inavyotakikaniwa kuzungumzwa, kwa sababu huwa kuna mambo mengi ya mbele. Sasa hubidi mtu kuzungumza, uzungumze kwa ufupi, kukatisha ile mada. Jambo la kwanza ambayo hukumu iliyopitishwa, Katika nchi ya Tanzania hapa Dar es Salaam ni kwamba mtu anaposema Wahabi ni haramu kisheria, anapata madhambi kwa sababu ni jina katika majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ala Muhammad.
Mtu anaposema Wahabi anapata madhambi kisheria kwa sababu ni jina katika majina ya Mungu. Ndiyo hukumu iliyotolewa hapa katika jiji la Dar es Salaam. Sasa haya yana umuhimu mkubwa watu wajue, kwa sababu huwezi kutoa hukumu pasina kitu kuwa na elimu nacho. Lakini matatizo, watu leo hutoa hukumu na mafatwa, analizungumzia jambo wakati lile jambo hana elimu nalo. Katika majina ya Mwenyezi Mungu 99 tunayoyajua, hakuna sehemu hata moja Mwenyezi Mungu ameitwa kwamba ni Wahabi. Sote tunajua Mwenyezi Mungu aitwa Wahabu, lakini unaposema Wahabi si jina la Mwenyezi Mungu. Tuelewe kuna tofauti baina ya lugha ya Kiarabu na lugha ya Kiswahili. Fasawahiliyun, wale Waswahili wanaposema mawahabi imetokana na alwahabiyina. Wanaposema wahabi, alwahabi biduni tashdidi dal, pasina kutia shida ile dal. Na hii tuangalie, je, ni jina la Mungu ama ni nisba? Twendeni moja kwa moja katika kitabu chao, wa fi kitabu Ahwali Ahli Sunna utakwenda kupata imeandikwa Alwahabiyu nisbatun lisheikh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab al-Hanbali qahir ahli al-bid'ah wal dhalal. Utakwenda kupata ibara kama hii, Alwahabiyu, Wahabi nisbatun ni nisba, sio jina la Mungu. Kisha tuangalie, je, ni sisi tunaosema ndio tuhukumiwa au hata mashehe wanaotegemewa waliokusudia wametumia jina kama hili? Ukienda tumwangalie mwanachuoni kutoka Saudia, Sheikh Ibn Baz, katika kitabu kinachoitwa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, qala fi hashiyati hadha alkitab, Bin Baz yasema fa innal wahabiyyin wa la yuharrimuna alayhinna lubs al-harir. Sasa tafsiri, huyu ni Bin Baz yuko Saudia, asema fa innal wahabiyina, tafsiri yake hakika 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 mama. Sasa ukituambia Wahabi jina la Mungu, ni lazima tutasema fa innal wahabiyina, hakika miungu, ndio tafsiri yake. Fa innal wahabiyina tutasema hakika miungu, kwa sababu imekuja kwa jamii. Tunasema fa innal wahabiyina, hakika mawahabi. Bin Baz mwenyewe kutoka Saudia ajisifu kwamba wao ni mawahabi. Wewe wakasirika ulioko wilaya Temeke. Fa innal wahabiyina wa ghayrahum la yuharrimuna alayhinna lubsa alharir, wenyewe wanajisifu na kujigamba, wanajiproud kwamba wao ni mawahabi. Kisha tuje katika lugha ya Kiarabu. Je, lugha ya Kiarabu inaturuhusu sisi kutumia nisba kwa jina la mtu fulani? Naam, lugha ya Kiarabu inaturuhusu. Lugha ya Kiarabu inaruhusu kufanya nisba kwa jina la mtu au jina la baba yake au la babu yake mpaka mwisho wa nasaba yake. Mfano, Hanbali sio jina lake. Jina lake ni al-Imam Ahmad bin Muhammad bin Hanbal. Babu yake Hanbali ikafanywa nisba akaitwa Hanbali. Al-Imam Shafi'i sio jina lake, anaitwa Muhammad bin Idris bin Abbas bin Uthman bin Shafi'i. Shafi'i ni babu yake watatu, akafanywa nisba akaitwa al-Imam Shafi'i na sio jina lake. Sasa tukija walwahabi, sasa ni nisba lisheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Fa Abdul Wahhab ismun murakkabun idafi, ni jina lililopandamanishwa na mudhafu ilayhi.
Naomba wanafunzi wenzangu tuingie kidogo katika lugha tujifunze, na mashehe wako kama tukosea wataturekebisha. Fa Abdul Wahhab ni jina lililopandamanishwa na mudhafu ilayhi. Katika Jami' ad-Durus ya Sheikh Al-Mustafa Al-Ghalayini asema wa in kana murakkaban tarkiban idafatan, ikiwa lile jina litakuwa limetegemezwa limepandamanishwa na mudhafu ilayhi, fa in kana al-mudhaf aban au umman au ibnan tarahta al-mudhafa wa nasabta ila al-mudhaf ilayhi. Ikiwa jina limekuja na mudhafu ilayhi, tarahta al-mudhaf, unaitupa ile mudhaf, wa nasabta ila al-mudhaf ilayhi, unanasibisha ile mudhaf ilayhi. Mfano Abu Bakr, Abu ni mudhaf, Bakr mudhafu ilayhi. Sasa ukitaka kufanyia nisba jina jamaa anaitwa Abu Bakr, huwezi kusema abiyu, tarahta almudhaf, ile mudhaf unaiacha, unanasibisha mudhafu ilayhi, inakuwa Bakriyu. Ibn Abbas huwezi kusema ibniyu, Abbasiyu. Abdus Samad huwezi kusema abdiyu, utasema Samadiyu. Na as-Samad ni jina lilothibiti katika Qur'an, qul huwa Allahu ahad Allahu samad, ni katika sifa za Mwenyezi Mungu. Lakini mtu anapoitwa Abdus Samad, unataka kufanyia nisba jina lake, unaiacha ile abdu, huwezi kusema abdiyu, unasema Samadiyu. Na mtu anapoitwa Abdul Wahabi, Wahabiyu. Sasa inakuwa ni kibarua pia na lugha pia tuwasomeshe. Haya mambo yatakikaniwa watu wayasome, sio watu wahukumu vitu kupitia rai zao na akili zao. Ndio yule mshairi akasema, fil marai laysa lil akbar sidqun fawitru lidai shafa'an. Kwa mtu mwenye makengeza, basi hisabu yake huwa haikubaliki, kwa sababu yeye hisabu isogawika yeye anaigawa, na hisabu inayogawika moja yeye anaigawa mara mbili. Sallallahu alaihi wasallam. Huo ni mgogoro wa kwanza, tumalizie mgogoro wa pili kwa sababu ya wakati. Simu niliyopigiwa nyingi sana na salamu nilizopata nyingi sana, na ndiyo mgogoro mkubwa. Kila mmoja anakubali ya kwamba mtu ni kweli anakosea, lakini kwa nini katika kurekebisha asifuatwe apewe nasaha? Sasa hilo jawabu nalijibu leo hapa basi. Kwa nini mtu anapokosea asifuatwe apewe nasaha? Kwa nini munatumia njia za kutoa kando? Kwanza, huyo anayerekebishwa kazungumza mbele ya hadhara ya watu, kazungumza katika ibada ya Ijumaa, akarekodiwa na kamera, CD zikasambazwa, zikaingizwa kwenye ma YouTube na katika ma website, mamilioni katika ulimwengu wakapotoshwa kwa yale mazungumzo. Sasa mwenye kurekebisha, ikiwa atamfuata yule bwana ampe nasaha, na hawa mamilioni waliopotoshwa, nani atatukua jukumu kufuata mmoja baada ya mmoja?
Tayyibu, asaliwa Mtume Muhammad.
Kama yuko mtu atatukua dhamana mbele ya Mwenyezi Mungu, yuko tayari kufuata mmoja hadi mmoja, mamilioni katika ulimwengu, amfuate mmoja baada ya mmoja, basi tutanyamaza, kwa sababu haiwezekani mtu apotoshe umma, kazungumza mbele za watu na sisi tunamtengeneza mbele za watu. Ikiwa ni mazungumzo yamezungumzwa faragha, watu wawili watatu, tunakuja tunakaa pembeni tunazungumza. Sasa suala linakuja, yule alozungumza, mzungumzaji wa kwanza, ikiwa kuna makosa yoyote ameyaona katika vitabu vya Maulidi, hapa katika jiji la Dar es Salaam wapo wasomi wengi sana. Kabla ya kuchukua hatua ya kwenda sehemu kama ile kulipiga lile jambo, Kwa nini asiyafuate hawa mashehe? Kwa nini asifikirie kufuatwa mashehe kama hawa wakakati? Kwa sababu ad-dinu nasiha, wakanasihiana kwa njia mzuri, wakazungumza, kila mmoja akafahamu nini kilichozungumzwa pale. Lakini yeye hakufikiria hivyo, kaona uhodari na ujabari ni kupanda kuchapa kisawasawa. Kwa hivyo asilaumiwe na yule aliyekuja kumchapa, kwa sababu ukimwona kijana anacheza na baba huko anapiga ngoma, usimlaumu kijana, mlaumu yule aliyopiga ngoma. Kwani anaweza kucheza bila ngoma kupigwa? Kacheza kwa sababu ya mlio wa ngoma. Kwa hivyo kwa kulaumiwa, analaumiwa yule mpigaji ngoma, kwa sababu leo kama hakupiga ile ngoma yule jamaa angecheza, lakini kucheza kwake ni ule mlio wa ngoma. Ndugu zangu Waislamu, mimi kufunga mazungumzo yangu, tusomeni Maulidi na kila mtu aheshimu rai ya mwenzake. Tuishi kiundugu, tuishi kwa kupendana, tushikamane katika jamii yetu, tuwe kitu kimoja. Ikiwa mtu hataki mwache, na mwenye kusoma asipingwe, tutaishi kwa amani. Lakini ikiwa mtu atatumia nafasi yake kuwabomu watu wa Maulidi, wallahi thumma wallahi thumma wallahi, niko katika hadhara ya Mtume, siwezi kurudi nyuma na sitorudi nyuma. Vovote itakavyokuwa, madamu tuko na Mtume, madamu twamtetea Mtume, madamu twawatetea mawali aulia, twawatetea mashehe walotangulia, walotusomesha, madamu tuko na wao, basi hakuna lolote litakalo kutupata. Na ikiwa lipo jambo litatupata, basi hukumu iko kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Kwa hivyo tumsifuni Mtume, wenye kukasirika wakasirike, wenye kufua wapasuke. Mtume tutamsifu na tutaendelea kumsifu. Mara hii ya pili nimefurahika kuja na ndugu zangu wawili, Sheikh Mukhadhar bin Ahmad bin Muhammad na al-Akh Sheikh Abdul Latif bin Muhammad Ahmad al-Hadi al-Hadi. Ni ndugu zangu wawili nimekuja nao, nikapenda tushirikiane katika hafla kama hii. Tumekuja tumekusanyika, na mimi pia si adabu kuzungumza mbele yao. Wao ni wakubwa zangu kiumri na ni wakubwa zangu kielimu, kwa sababu nilipokuwa bado nasoma madrasa walikuwa wakinisomesha wao, na mimi huwa sipendi nizungumze mbele yao, lakini wao huwa hawakubali, furaha yao wataka mimi nizungumze, lakini si adabu mimi kuzungumza mbele yao. Siwezi kujinasibisha kwao kwa kitu chochote. Mengi nimejifunza kutoka kwao, alhamdulillah rabbil alamin. Na pia tumekuja hadhara kama hii imetuleta hapa ni kwa mama yetu, ndugu zetu walioko hapa, kina Sheikh Salim, kina Sheikh Muhammad, kina Sheikh Said Hamiyad, kwa kifo cha mama yao. Pia ni njia moja kubwa iliyotuleta sisi hapa, kwa sababu mama alikuwa mkubwa sana, na hadhara kama hii ya Maulidi ilikuwa akihudhuria, ilikuwa ni mtu mkubwa sana,
Watu hawakumgundua katika uhai wake, walikuja kumgundua baada ya kufa kwake. Ilikuwa ni walii kubwa sana katika wale waliosubiriwa, huwezi kufahamu. Yalitokea maajabu makubwa kabla ya kufa kwake na wakati wa kuzikwa na baada ya kuzikwa, mambo makubwa yalitokea. Hayo ni mambo pia yaliyotufanya sisi tuje hapa, kwa sababu nilizungumza na ndugu zangu kwamba mwaka jana Sheikh Abbas kanizuia niseme Maulid ya Mamludi na Lamu,
safari hii nataka kukimbia, lakini kifo cha mama kama huyu hatukuweza sisi kustahimili, hatukuweza kutahammali. Tumeamua tumekuja kwa sababu ni mama yetu sote, na yeye pia Sheikh Abbas pia ni mama yake, kwa sababu kwa mambo yote alikuwa akimshirikisha wakiwa pamoja. Mwenyezi Mungu amrahamu, amweke mahala pema, ajalie kaburi yake iwe ni rawdatu min riyadil janna. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awapoze, walioko vitandani Mwenyezi Mungu awape afya. Mwanachuoni wetu al-alim al-alama Said Hussein bin Said Ahmad Badawi Jamalulaili hospitali hivi sasa, Mwenyezi Mungu ampe afya. Waliko safarini Mwenyezi Mungu awarejeshe salama na safari zao, na sisi ambao kwamba hatujui safari yetu itakuwa lini, Mwenyezi Mungu
atupatie husnul khatima. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na pia tumekuja hadhara kama hii imetuleta hapa ni kwa mama yetu, ndugu zetu walioko hapa, kina Sheikh Salim, kina Sheikh Muhammad, kina Sheikh Said Hamiyad, kwa kifo cha mama yao. Pia ni njia moja kubwa iliyotuleta sisi hapa, kwa sababu mama alikuwa mkubwa sana,
na hadhara kama hii ya Maulidi ilikuwa akihudhuria, ilikuwa ni mtu mkubwa sana, watu hawakumgundua katika uhai wake, walikuja kumgundua baada ya kufa kwake. Ilikuwa ni walii kubwa sana katika wale waliostiriwa, huwezi kumfahamu. Yalitokea maajabu makubwa kabla ya kufa kwake na wakati wa kuzikwa na baada ya kuzikwa, mambo makubwa yalitokea. Hayo ni mambo pia yanayotufanya sisi tuje hapa, kwa sababu nilizungumza na ndugu zangu kwamba mwaka jana Sheikh Abbas kanizuia niseme Maulid ya Mahmud na Lamu, safari hii nataka kukimbia,
lakini kifo cha mama kama huyu hatukuweza sisi kustahimili, hatukuweza kutahamali. Tumeamua tumekuja kwa sababu ni mama yetu sote, na yeye pia Sheikh Abbas pia ni mama yake, kwa sababu kwa mambo yote ilikuwa akimshirikisha wakiwa pamoja. Mwenyezi Mungu amrahamu, amweke mahala pema, ajalie kaburi yake iwe ni rawdatu min riyadil janna. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awapoze, walioko vitandani Mwenyezi Mungu awape afya. Mwanachuoni wetu al-alim al-alama Said Hussein bin Said Ahmad Badawi Jamalullail hospitali hivi sasa, Mwenyezi Mungu ampe afya. Walioko safarini Mwenyezi Mungu awarejeshe salama na safari zao, na sisi ambao kwamba hatujui safari yetu itakuwa lini, Mwenyezi Mungu
atupatie husnul khatima inda al-maut. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran Sayyid Muhammad Al-Hady. Ilahi